Nisiseme ya kwangu, bali niseme yale ambayo yametoka kwako Roho Mtakatifu, ili neema yako iendelee kuonekana mahali hapa. Roho Mtakatifu, tujaze kabisa, jaza ukumbi wote una wale walioko njiani wanaokuja mahali hapa Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie, fungua mawazo yetu, tufungue kabisa akili zetu, fungua fahamu zetu, adui asipate namna yoyote ile ya kututesa wala kutusumbua mahali hapa wala kutukandamiza, bali neema yako na wewe peke yako Roho Bwana uingie ndani yetu, tusaidie tuelewe siku ya leo tunapovuka hatua hii, e Bwana, ya kipindi hiki, utusaidie kabisa Roho Bwana, tusaidie kabisa Roho Bwana, saidia kila mmoja aliyekuja mahali hapa, tusaidie kabisa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuelewa sawasawa na mapenzi yako.
Utukufu wa jina lako, kwa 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 uweza na nguvu zako, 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 utawale mfalme.
Neema yako itusaidie kuvuka mahali hapa, ili neema yako Baba ionekane katikati ya maisha yako Bwana. Baba, tunaamini katika uweza wako, tunaamini Baba katika nguvu zako katikati yetu ya Bwana.
Nguvu zako ndizo tunazozitegemea, uweza wako ndio tunaotegemea.
Neema yako iwe pamoja nasi kuanzia sasa.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu, maana tunakutegemea.
Mungu, utukufu wako uendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi amshangilie Bwana Yesu aseme amina.
Karibu mfalme, karibu Bwana.
Haleluya, amina. Chukua nafasi yako, kaa kwenye uwepo wa Bwana taratibu. Wakati tunaendelea, Mungu aendelee kuzungumza nasi tena leo. Mungu aendelee kukufungua, Mungu aendelee kukuponya, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukufariji, Mungu aendelee kukuvusha na kukuondolea roho ya kuchelewesha. Amina, watu wa Mungu. Kipindi hiki ama msimu tumekuwa tukimwomba Mungu sana atuondolee roho ya kuchelewesha kwenye maisha yetu. Na tuliona tangu mwanzo ya kwamba roho ya kuchelewesha ni roho ambayo inazuia baraka zako, ni roho ambayo imekukwamisha. Na roho ya kuchelewesha inapoingia ndani yako, kila kitu kwenye maisha yako kinakwama. Amina, amina. Na tukaona jinsi watu wa Mungu wengi, na tukaangalia kwenye maandiko matakatifu, na nikakueleza ya kwamba Mungu anaweza akaamua akakuumba kitu fulani, lakini ukazaliwa tofauti. Tukamwona Daudi alizaliwa kwenye ile familia akiwa mchunga kondoo, lakini Mungu hakumuumba akiwa mchunga kondoo, alimuumba akiwa mfalme mahali. Yomkina wewe uliumbwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mwinjilishaji mkubwa, kuwa mtu mwenye kampuni kubwa, lakini leo ni tofauti kulingana na mahali ulipozaliwa. Haleluya, haleluya. Mimi sijui wamekuchelewesha wapi, lakini ninachojua roho ya kuchelewesha ikisha ingia kwenye maisha yako, kila kitu kinafanya nini? Kinakwama. Na nikakwambia ukitaka kujua ndani yako kuna roho ya kuchelewesha, kinachotokea ama dalili kubwa inayojitokeza ni nini? Unachoona kwako, umri unakuwa, lakini hakuna kitu unachofanya. Kwa hiyo ukiona miaka yako inazidi kwenda, umri wako unazidi kuwa mrefu. Mwaka juzi ulikuwa na miaka 40, leo una 42, na ukiangalia kitu kilichofanyika kwenye maisha yako ama kitu ambacho umefanya huoni, gundua ni roho ya kuchelewesha inakusumbua. Kamuuliza Ibrahimu, alitabiriwa kuwa na mwana akiwa na miaka 75, lakini amekuja kupata mwana akiwa na miaka 100, miaka 25. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni miaka mingapi Mungu ameshaachilia neema na baraka kwako na hujawahi kuziona? Wana wa Israeli wakapelekwa utumwani miaka 400, lakini wakakaa miaka 430, wakacheleweshwa tena miaka mingapi? 30. Yomkini wewe leo uko mahali hapa miaka 30 umekwama mahali. Yaani muda wa mateso yako, mateso ambayo ulipaswa kuwa nao, huo muda umeshaisha. Kinachotokea unatumikia sasa miaka mingapi? 30. Haleluya. Haleluya. Angalia mwenzako muulize umekwama wapi? Roho ya kuchelewesha. Umecheleweshwa miaka mingapi jamani? Umri ulionao leo, nimekuambia ulipaswa kuwa mtu mkubwa sana. Ulipaswa kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Lakini badala yake Imekuwa ni kinyume, maisha yako yamedumaa mahali, yamekwama mahali. Na nikakwambia roho ya kuchelewesha inapoingia ndani yako, madhara ya kwanza ni magonjwa. Kuna watu wamepotelea kwenye magonjwa, wamekuwa masikini kabisa kwa ajili ya magonjwa. Ili nini? Wasije wakawa matajiri, ili muda wao wote wapotezee kwa madaktari, kwenye madawa, kwenye dhoruba mbalimbali. Kuna mtu miaka kadhaa imepita ameshatumia zaidi ya milioni kadhaa kwa ajili ya kujitibu na bado. Bado. Na ndio maana nina shida sana. Kuna familia zingine unakuta mgonjwa anatibiwa, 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 anatibiwa mpaka familia inafilisika. Ikifilisika huyo mtu naye anakufa. Amekuacha kwenye umasikini mkubwa. Ni roho ya kuchelewesha. Amina, watu wa Mungu. Na tukaendelea na tukamuomba Mungu sana, na tukaomba nguvu ya uponyaji. Wiki mbili zimepita, Mungu akaachilia neema ya uponyaji katikati ya watu wake. Lakini bado tukaendelea. Hakuna kukata tamaa hapa. Kamata mkono jirani yako, mwambie hakuna kukata tamaa hapa. Mwambie hakuna kukata tamaa hapa. Hapa ni mbele kwa yaani, ni hivi, roho ya kuchelewesha lazima ijue wewe ni mwana wa Mungu. Kwa vyovyote vile mwaka huu hiyo roho ya kuchelewesha lazima ijue wewe umeteuliwa na Mungu. Hiyo roho lazima ijue wewe sio mtu wa kawaida tena. Hata kama imekuchelewesha miaka mingapi, imefika saa Mungu wa mbinguni na ajitukuze kwenye maisha yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ajitukuze kwenye maisha yako. Na wewe usimame, na leo tutamwambia Mungu kwenye hivi viwanja hapa katika jina la Yesu, hiyo roho hata kama kuna mahali imepelea, kama kuna mahali imeshikilia, siku ya leo lazima itaachia katika jina la Yesu Kristo, maana leo ni siku ya tofauti kabisa kwenye maisha yako. Amina, watu wa Mungu. Na ndio maana tukaona kwenye kile kitabu cha Wafalme, yule mama alikuwa na mtoto wake anaumwa, walikuwa wamemjengea mtu wa Mungu chumba. Yule mama mtoto wake wa pekee alipofariki, alipokufa, akamwambia mume wake, niandalie usafiri. Akamwandalia usafiri. Yule mama lengo lake moja, nia yake ilikuwa ni moja, usafiri ule ulikuwa umpeleke kwa yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa anakaa pale kwao. Sababu yule mtumishi yeye ndiye alitabiri kwa habari ya huyu mtoto. Haleluya. Akamwambia mfalme jambo moja, na siku ya kwanza tulizungumza habari hii. Akamwambia yule mfalme, akamwambia mume wake, niandalie usafiri, unipatie na dereva. Mama akatandika punda wake vizuri, usafiri wake vizuri, akamwambia yule mtumishi, endesha usafiri huu na usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Na mimi nikakueleza hivi, hii roho ya kuchelewesha ikishaondoka kwenye maisha yako, alo, asikupunguzie mtu mwendo mwaka huu katika jina la Yesu. Asikupunguzie mtu mwendo. Kamata mkono wa jirani yako mwambie asikupunguzie mtu mwendo. Hata kama ni magonjwa yamekuja, yaambie usinipunguzie mwendo. Safari yangu iko mbele, naelekea mahali fulani katika jina la Yesu. Hata kama ni umasikini, zungumza nao uambie hivi, umasikini ni wa leo, lakini sikiliza neno la Mungu, kesho yangu ni kesho ya utajiri katika jina la Yesu. Kesho yangu ni kesho ya ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni hivi, hiyo roho inayokusumbua iambie kabisa na uitangazie, mbingu isikie na ardhi iandike ya kwamba usinipunguzie mwendo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Roho ya kuchelewesha imekuchelewesha sana, wewe iambie usinipunguzie nini? Magonjwa yakija yaambie usinipunguzie nini? Dhoruba zikija ziambie usinipunguzie nini? Katika jina la Yesu. Na hakuna atakaye kupunguzia mwendo mwaka huu katika jina la Yesu. Ukikutana naye wewe pita naye, ukikutana naye wewe pita naye. Magonjwa yakija pita nayo, umasikini ukija pita nayo, uchawi ukija pita nayo, uganga ukija wewe pita. Usonge wapi jamani? Usonge wapi jamani? Ndani yako paumbiki asili ya Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Yaani kwenye huo moyo paumbike hasira ya nani eti? Hasira ya nini eti? Haya mambo hutayaweza kikawaida. Haleluya. Yaani utayaweza ukiyahurumia, hayakuhurumiagi. Yaani ukiyahurumia yanakupiga sawa sawa. Ndio maana nasema iumbike hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ikikupigia huku unaichomolea huku, unapitia huku. Ikija kuangalia umeshavuka mbele, huko mahali pengine. Na kuombea kwa Mungu mwaka huu ukavuka uende viwango vingine, uende mahali pengine zaidi, upende mahali pa juu, mahali ambapo ndani yake pana uzima wa Bwana. Haiwezekani. Mwangalie mwenzako, mwambie haiwezekani. Mwambie haiwezekani. Mwambie haiwezekani uishi hivyo. Mwambie hayo sio maisha yako. Hiyo sio afya yako. Hiyo sio kazi yako. Hiyo mipango hiyo sio ya kwako. Mwaka uwe na mipango ambayo itakupeleka viwango vingine. Pata mawazo mengine katika jina la Yesu. Kwa sababu roho ya kuchelewesha leo inakuachia kabisa, unaenda mahali pengine. Amina, watu wa Mungu. Wewe unafanya biashara hapo mjini, biashara ndogo, nisikilize. Mwaka huu panga kuanza safari nyingine, uende China, uende Dubai, ukalete mizigo huko. Sio kila siku wakuletea, na wewe ondoka. Na wewe vuka viwango vingine. Ni hivi, mwambie Mungu hata kazi ulionayo, biashara ulionayo, mwaka huu ikaongezeke tena. Nilikwambia mwezi wa 12 ukija hapa, jinsi umekuja Januari hii tunakufukuza hapa. Maanake malengo yetu yatakuwa yatimia na malengo ya ufalme wa mbinguni yatakuwa yatimia. Maanake malengo ya ufalme wa mbinguni ni wewe kubarikiwa, ni wewe kuinuliwa, ni wewe kuvushwa kwenda viwango vingine, sio viwango hivi. Haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako, Yesu maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwambie mwenzako haya sio maisha yako. Nani alikuambia umeumbiwa kuugua tu? Nani alikuambia umeumbiwa wewe kuombaomba tu? Yaani mpaka kiberiti unaomba, mpaka chumvi unaomba, mpaka nyanya. Nani alikuambia wewe ni hapo? Mwambie mwenzako hayo sio maisha yako. Mwambie hayo sio maisha yako. Yamesababishwa na roho ya nini jamani? Ili ukaombeombe, ukaombeombe na tuanze kusema huyu ni ombaomba. Roho ya ombaomba kwenye maisha yako kuanzia leo, I decree and I declare off in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hii roho lazima itoke, ikuachie, usimame katika jina la Yesu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Na nikakupeleka hatua kadhaa, nikakwambia hatua ya kwanza ni kumuomba Mungu, na hatua ya kwanza tuliomba Mungu akaachilia uponyaji, na hatua ya pili nikakwambia ya kutusaidia kuvuka hapa ni kwa njia ya kupanda mbegu ambayo mbegu hiyo itakufanya wewe uvune vitu vingi kwenye maisha yako. Ile roho ya kuchelewesha ijue kumbe huyu mtu nilikuwa nimembana nikamzuia hata kutoaji wa sadaka, kumbe kadiri anavyotoa Mungu anampandisha viwango vingine. Yaani ni hivi mpendwa, mahali ambapo shetani au mahali ambapo roho ya kuchelewesha imepiga watu bao ni kuwafunga kwenye eneo la utoaji. Kanisani ndio mahali pekee nilikwambia tunapiga kelele watu watoe. Kanisani peke yake. Yaani kanisani peke yake ndio tunapiga tarumbeta, jamani toeni, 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 toeni. Lakini tukikutana kwenye vile vikao vyetu vingine kule tunapitishaga laki mbili mbili. Hakuna wa kuuliza swali. Tunatoa hatutoi. Lakini humu mpaka tunaongeaga mpaka makoli na kauka. Na hakuna mtu anaturumia hata kutuletea hata maji ya kunywa, lakini bado watu hawatoi. Sisemi ninyi, nasema tatizo la watu wengi. Maana hata na sisi kuna wakati tulikuwa hivyo, kweli uongo? Na Mungu akusaidie mwaka huu akupandishe viwango vingine. Kwa namna ambavyo ulikuwa unatoa sadaka mwaka jana, jitahidi mwaka huu uwe mtu wa tofauti. Yaani mwaka jana kama nilikuwa natoa 500 500 na 1000 moja, nimwambie Mungu kuanzia mwaka huu na kuendelea, baada ya agano hili sadaka yangu 10,000 10,000, 20,000 20,000. Inawezekana mpendo? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Kwa siku unatumia shilingi ngapi? Kwa mwezi Unatumia shilingi ngapi? Lakini kwa Mungu jifunze, usipigiwe sana kelele, itoke humu ndani. Nitakueleza leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukasema jambo la mwisho la leo ni la kupanda mbegu, na lengo la kupanda mbegu, mtu yeyote anapopanda mbegu anategemea atavuna. Na tunaposema kupanda mbegu, maana yake ni msimu wa kupanda. Maana yake msimu wa kupanda ukishapita, mateso mengine yanaanza. Kama utakuwa hujapanda. Yeyote anayepanda anategemea kuna kitu atafanya nini jamani? Kila anayepanda anategemea anavuna. Nategemea kuanzia leo kuna mavuno mengi sana utavuna kwenye maisha yako. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Mambo machache ambayo nitakueleza tena leo ambayo yatajumuisha sasa kumuomba Mungu asimame. Tabia ya sadaka ya mbegu. Tabia ya sadaka ya mbegu. Maana sadaka ya mbegu inafanyaga nini? Tabia yake ni nini? Yamkini mnatoa mara nyingi, tumetoa sana. Hata mimi kipindi hicho na mimi nimetoa nilikuwa sielewi, lakini ina tabia gani ndani yake? Ina tabia gani ndani yake? Ina tabia gani ndani yake hii sadaka kwenye utoaji wake? Ina mambo kama matatu manne tutayaangalia hapa. Mambo matatu au manne tutayaangalia. Tabia ya mbegu. Na kabla sijaingia kwenye tabia ya mbegu, na kitu kingine unapaswa ukielewa vizuri kabisa. Unapopanda mbegu ama unapotoa sadaka yoyote unayoitoa, tambua jambo moja: sadaka yoyote, iwe ya mbegu, iwe ni shukrani, iwe ni changizo, jambo la kwanza, sadaka hiyo lazima iingie kwanza moyoni. Ukiona umetoa sadaka haijaingia moyoni, yaani manake ukiona unatoa kitu kikawaida, ama unaamka asubuhi na unatoa sadaka yako unaenda kutoa, manake hiyo sadaka haijatoka moyoni. Manake hiyo sadaka yako haijaingia wala shambani. Haleluya. Nazungumza na mtu anayenielewa mahali hapa. Nazungumza mtu anayenielewa mahali hapa. Ukirudi kwa upande mwingine, tunaposema sadaka ya mbegu au sadaka yoyote inaandamana na neno, na lile neno lazima likae moyoni. Manake nini? Kama ni sadaka unatoa, lazima na ikae wapi? Moyoni. Ili ikishaingia moyoni unaitoa sasa, ndio unaileta madhabahuni. Ukiona sadaka unatoa mfukoni ndio unaleta madhabahuni, hiyo sio sadaka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Yaani ukiona unaitoa mfukoni unaileta hapa, hiyo sio sadaka. Sadaka yoyote unapoitoa lazima iingie wapi kwanza? Moyoni. Moyoni. Ikishaingia moyoni inakuwa sawasawa na mkulima aliyechukua mbegu akaenda shambani, maanake akaitia kwenye ardhi. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo?
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Hebu muulize mwenzako, unatoaje sadaka wewe? Na ndio maana tunakutana watu wengi wanasema, mtumishi, tunatoa na fungu la 10. Ninatoa sadaka kubwa. Mmoja akaniambia hata sadaka ya uchungu niliwahi kutoa. Sasa nikawa nafikiria sadaka ya uchungu ni ya namna gani? Mpaka yaani kuna watu wametoa sadaka mpaka za uchungu, unaifahamu hiyo? Lakini nilipoenda kwenye maandiko nikaikuta pia. Maana yake nini? Hii sadaka alipoitoa iliugusa moyo wake kwanza, ndio akaenda kuitoa. Na ndio sadaka yoyote unayoitoa, usipoitoa kwa maelekezo ya Mungu, hata changizo tunaotoa kanisani Jumapili, usipoitoa